Shekhe akamwambia, hii mji leo utaendelea kukaa ndani yake hii, wale marafiki zako wabaya bado utakuwa nao, na mazingara hayo utakuwa ndani yake bado, unaweza ukarudia ile tabia yako ya mauaji. Kwa hivyo sharti ni moja tu, hama hii mji, hama. Yule bwana hakupoteza hata sekunde, hakutaka kumshauri nani wala nani. Alichukua farasi yake na virago vyake, huyo ndio unaona wewe ndugu yangu, unapoambiwa mambo ya dini, huyu ni rafiki mbaya, achana naye huyu, usichelewe chelewe. Mauti inaweza ikakufika katika hali kama hiyo, we bado unafanya maasi, naye malakal maut anakungojea hapo, na wewe huna habari. Ndio alipofika katikati ya njia, malakal maut akaja akamchukua roho yake yule bwana, amekufa katikati ya barabara. Sasa Mtume anatueleza, anasema wakatokea malaikatul adhab wa malaikatul rahma, malaika wa adhab na malaika wa peponi, wakawa wanang'ang'ania mwili wake huyu bwana ambaye ameua watu 100. Wale malaika wa motoni wanasema huyu ni mtu wa motoni, huyu ameua watu 100 huyu. Lakini malaika wa peponi wanasema hapana, huyu ametubia tauba ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkubalia. Mwenyezi Mungu alipoona malaika wanazozana juu ya mwili ya huyu bwana, Mwenyezi Mungu